أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز في سورة قاف: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. الآيات. تلكما في الدرس الماضي عند قوله تعالى يوم نقول لجهنم هل امتلأت. Tukasoma kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliahidi moto kuujaza na pepo kuijaza, kama lamma takhasama amama Allah, walipozozana moto na pepo mbele ya Allah, moto ukasema mbona hauingii ndani yake yeye isipokuwa wenye kibri na majabari ndo anapewa yeye kuwachoma. Na pepo ikasema kwa nini mbona haingii peponi isipokuwa wale wanyonge dhaafa almu'minin. Falamma takhasama Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia moto, wewe ni adhabu yangu, nataka waingie wanyonge, wenye kibri ndio wataingia kwako, maana wewe ni adhabu yangu na waadhibu watu waovu. Sasa usitarajie niingize kwako watu wazuri wazuri, wale wanyonge wanyonge, wale wenye vibri, kile kibri kimtoki. Akaiambia na pepo, na wewe rehema yangu, arhamu biki man asha, kupitia wewe mimi na warahamu waja wangu, na wale waja wangu ambao wanatawadhu na unyonge na uchache wa dunia, hao ndio wataingia kwako warahimeke, wawe na izza wa ghairi dhalik. Almuhim, moto utajaa na pepo itajaa. Moto utajaa Allah atakapokukanyaga, kama kwenye hadithi, fatanzawi ba'daha fi ba'd, utakunjana kunjana, fataqulu qat qat, kama fi alhadith. Na pepo kama tulivyosoma, Allah ataumba viumbe vipya, fayunshi Allahu khalqan jadidan, ajaze ile faragha ya pepo iliyobakia, wajaze ile faragha ya pepo iliyobakia. Kwa kila mmoja itajaa, itosheki itosheki. Sasa asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa uzlifatil janna lilmuttaqin ghayra ba'id. Wa uzlifat yani udniyat, udniyat wa qurribat, ikakurubishwa ikaletwa karibu pepo, ikakurubishwa ikaletwa karibu na ikatayarishwa kwa nani? Lilmuttaqin, lilmuttaqin, kwa wachaji Mungu, wale wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa jaza yao ndio pepo, na pepo ndio nyumba yao, na pepo ndio nyumba yao. Haingii peponi illa al-abd at-taqi al-mu'min, anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya taa na kuepuka maasi. Amma al-mushrik falaysa lahu illa an-nar, Laysa lahu illa an-nar yawm al-qiyamah. La khalaqa lahum 'inda Allah abada wala nasib, wala nasib. Kwa hivyo wale wanaomuombea kafiri dua wakisema Mungu aeleze roho yake peponi pema, waendelee kwa uzuri. Wao waendelee kwa uzuri, lakini wajue wa uzlifatil janna lilmuttaqin. Hizo ndua za kasuku hata kwenye sakafu hazipiti, hata kwenye hii sakafu hapa hazipasui zikafika juu. Limadha? Li'annahu du'aun lilkafir alfajir. Vipi atatoa peponi? Pepo yake huu ni moto. Moto ndio pepo yake. Lakini hata harufu ya pepo utaisikia. Wata kuiona wala kuingia harufu. Harufu ya pepo pia haisikii. Wazi. Kwa hivyo wale wanaojipumbaza roho zao hapa kwa kuwatilia dua kufar wakifa kwamba wataingia peponi, waambie wameambulia patupu. Na ajabu mmoja, Waislamu ndio wasema, hata kufar mara nyingi hawasemi. Wao wenyewe wajua kwamba ndio jahannam, wao wenyewe wajua. Lakini Waislamu tusijua na nini? Wallahi yani tataajab. Nini takujipendekeza kwa kufar, ajipendekeze aonekane mzuri. Sharia yetu haiendi kwa mapendekezo, yaenda kwa dalili na haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule sahaba, fa idha yansarif, alikuwa akienda zake, fa idha mararta biqabri ay mushrikin faqul lahu ana rasulullah ilaik abshir bin nar. Allah akbar. Kunao fasaha zaidi ya uno kama fi sahih Muslim wa ghairi. Ukipishana na kaburi ya mushriki yoyote mwambie abshir bin nar, hapa hapo ulimwenguni kabla ya huko, hapa hapa. Leo Muislamu sema Mungu aiweke roho yake peponi. Sasa huyu Muislamu aina gani? Hal hadha muslim hadha? Allah akbar. Wal iyad. Na tunajua dini sisi Waislamu, tunajua Uislamu, tunajua. Ukimwambia asome tauhid akwambia mimi nimezaliwa Muislamu bwana najua. Sasa kama umezaliwa Muislamu wewe mbona hujui kwamba pepo haingii mushriki? Mbona hujui hii ilmu hiyo hunayo? Na kama wajua mbona wamwombea mushrik pepo? Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hivyo Allah sema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin ma yadkhul janna illa almu'min. Sasa wacha wenye kujipumbaza wajipumbaze shori zao. Tena Allah sema ghaira ba'id, ghaira ba'id, haiko mbali kuingia peponi, haiko mbali, ni karibu. Mujarrad tu ya kufa خلاص tayari waanza kupata neema za pepo kwenye barzakh kabla kutoka siku ya kiyama. Na kiyama hakiko mbali, ni ghaira ba'id kweli. Limadha? Lianna kulla ma huwa atin qarib. Kitu chochote kinaokufuata wewe huwa kiko karibu ama kiko mbali. Kila siku cha kukurubia kile kitu cha kukurubia, eh? Kwa hivyo kiyama kiko karibu. Kwa nini? Kwa sababu mauti yako karibu. Hii sikuelewe leo. Wewe ushakurubia mauti step kadhaa, unajua hujui, si kama jana. Jana ulikuwa nyuma, leo umevuta hatua mbele, wayasonga mauti wewe mwenyewe. Na mauti ndio kiama chako. Alqiyama sughra. Faman mata qamat qiyamatu. Kwa hiyo wewe usiseme kiama kiko mbali bana, ukangoja kiama kile kikubwa. Ukifa tu kiama chako tayari. Qamat qiyamatu. Usikae ukasema ngoja Dajjal atoke ndo nianze kutubia. Shauri yako. Ukitahamaka utaona malakul maut huyu, kiama, twende kiama tayari. Na ndio maana Allah akasema ghaira ba'id. Huko kufa na kuingia peponi kwa waumini hakuko mbali. Ni umri tu kidogo, miaka 60 70 tu kistahimili, alafu uende kwenye neema ya milele. Allah akbar. Lidhalik kila kinachokufuata kinakuijia kiko karibu. Wewe toka uzaliwe mpaka sahihi wakurubia mauti tu na wakurubia kwenye kiama chako. Ndio maana kiama kiko karibu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani Alikitaja kiyama kama kesho tu. Samahu ghad. Lis kadhalik? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Fasamma alqiyama ghad, kesho tu. Vile kiyama kilivyo karibu na sisi mpaka Allah kakiita ni kesho tu. Sahihi, sahihi, sahihi. Mpaka kesho ni mbali ni karibu. Ni kufumba macho tukifumbua asubuhi imechomoza, ndio kiyama. Allah amekiita hivyo. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Man maana al-ghad huna? Al-qiyama. Al-qiyama. Kwa hiyo yule ambaye kwamba amepakata mikono anasema yeye subiri kiyama kije, kiko mbali, shore yake. Kiyama kiko karibu na wewe sana sana, min hablil warid, kuliko mshipa hapa wa garabu kilivyo karibu. Fallah Allah fil ijtihad, fil ijtihad, kwa sababu kiyama kiko kikubwa kile cha kuviwa parapanda. Hicho ni kiyama kikubwa. Nani ana hakika atafika huko? Kilichobakia ni kiyama kidogo, nao ni mauti. Sasa usisubirie kile kikubwa, jitayarisha na hiki kidogo kwanza, ambao utafikia kwenye kile kikubwa kisha. Hadha ma tuaduna likulli awabin hafiz. Hii ndiyo pepo ile ilikuwa mkiagizwa kwamba iko imeumbwa na mtakuja kuingia, ndiyo hii. Allah hakhalifu ahadi yake. Hadha ma tuadun, yani hadha wa'du Allah lahum, kwamba amewaagiza wale waliomwogopa yeye duniani atawatia peponi, na hii ahadi ametekeleza. Hadha ma tuadun, hiyo pepo ndio ile ahadi ya Allah aliyoagiza kwamba atakuja kuwaingiza waja wake wema, ndio hiyo sasa mwingia. Likulli awabin, yani raja'in ila Allah, kwa kila yule mwenye kurudi kwa Allah baada kukosea, atubu ila Allah wa yarji. Al-iyabu akmal min mujarrad at-tauba. وهذا هو الفرق بين التائب والآئب. التائب ni yule alladhi taba 'an adh-dhanb, wal-aib huwa alladhi taba 'an adh-dhanb wa 'amila salihan ba'da dhalik. Huitwa awwab. Sasa awwab huwa aibun ila Allah, yani raji'un ilayhi bil a'mal as-salihah. Wa hadha huwa al-farq bayna at-ta'ib wal-aib. Mwenye kutubia ni mujarrad tu antubia, taba min adh-dhanb khalas, lakini al-awwab al-aib ila Allah huwa alladhi ahsana al-amal ba'da al-ma'siyah فأتبعه حسنة بعد التوبة أتبعه حسنة. Huo ndo tunani awwab, mwenye kurudi kwa Allah kwa amal salih baada ya kutubia. Mwenye kurudi kwa Allah na amal salih baada ya kutubia, huyo ndio aitwa awwab. Hafidh, hafidh ambaye aliishi ulimwenguni akihifadhi ile ahadi ya Allah hakuivunja. Wa huwa madha? Ma huwa ahdu Allah alaina? An ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Hii ahadi hakuivunja. Hafidh, hafidhahu hatta mata alaiha. Basi Allah ametukua ahadi atamtia peponi. Allah ametukua ahadi huyu mtu atamtia peponi ala ma kana alayhi min al-a'mal, hata ziwe chache vipi na hata amefanya maasi mengi vipi, yantahi ila aljanna, huyo atamalizikia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Li'annahu hafidh, hafidh ahd Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimpandisha punda Muadh, akawa nyuma yake kwenye punda, na Muadh ni mdogo, barobaro mdogo, akataka kumzundusha kumuelimisha kutoka kwenye udogo wake. Akamwambia, ya Muadh, atadri ma haqqu Allah ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Unajua Mtume yajua kwamba hajui mpaka amwambie, lakini anataka kumtia tashwiq, kumtia hamu asisahau.
Amwambia ya Muadh, wewe wajua haki ya Allah iliyoko juu yako yafaa uifanye, na haki yetu sisi juu ya Allah afaa tufanyie, wajua hayo? Ambaye sijui, patie habari ya Rasulullah. Akamwambia haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa huwa al-ahd المعدود الذي أخذناها من أن كنا في أصلاب آدم عليه السلام كما في سورة الأعراف. واضح؟ وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ يندو عهد. قالوا بلى شهدنا. الآية. Sasa akamwambia haki ya Allah iliyoko juu yetu afa tumfanyie ni kumwabudu yeye peke yake wala tusimshirikishe na chochote. Hadha haqqun alaina lillah wajib, lazima tumfanyie Allah, tumwabudu yeye peke yake wala tusimshirikishe na chochote. Ama haki yetu juu ya Allah ambayo kwamba Allah atatufanyia, wa haqqul ibadi ala Allah, akamwambia alla yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejiwekea kwa kutufadhili, sio kwa lazima, tafadhulan wa ikraman, kwamba hatomuadhibu yoyote ambaye kwamba atakufa na madhambi ambayo si shirki. Shirki atamwadhibu, lakini madhambi mengine ambayo si shirki Allah ametukua ahadi atamsamehe, atamsamehe. Kisha wataambiwa udkhulul janna. Limadha? Li'annahu mata ala at-tauhid, wa hadha fadl at-tauhid, wa hadha fadl at-tauhid. Siku ya kiyama ile misamaha itakao Allah kuyatoa, wale makafiri watakapokuona ile misamaha ikitoka watatamani kufa, watatamani kurudi, yani misamaha inayotoka. Alladhina matu ala at-tauhid wa ashabul kaba'ir, shafa'a, watasamehewa wakitiwa peponi mpaka waume vidole vyao. Allah akbar. Allah subhanahu wa ta'ala أنزل قال إن لله 100 رحمة كما في صحيح مسلم، أنزل واحدا منها في الأرض بها يتراحم العباد. 99 مزيكا كله. الله أكبر. تصور كم من المغفرة يتكوك الرحمة. هذا كرم الله وجود الله، هذا كرم الله وجود الله. ومعنى الرحمة هنا ليس صفة الله، فالرحمة هنا معناه المخلوقة، انتبه على هذا. الرحمة يعني المخلوق اللي خلقها الله في قلوب العباد حتى يضع الدابة حافرتها على صغيرها كما في الحديث. فهذه رحمة مخلوقة، لأن آثار الصفة مخلوقة، آثار الصفة مخلوقة، أما الصفة غير مخلوقة. فرحمة الله غير مخلوقة لأنه صفته. أما آثار رحمة الله كالمطر والغيرها كلها مخلوق، لأن هذه كلها من آثار رحمة الله. وإذا كنا رحمة مخلوقة وهي التي أنزل على عباده يتراحم بها، واضح، ثم يكملها. ألاف كنا رحمة التي صفة ذاته، هذه ما هو مخلوق. أما آثار الصفة فهي مخلوقة أنزل الله على عباده. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، Huyo ambaye kwamba ni awabin hafidh, bado Allah endelea kumsifu, ambaye ni mu'min mwenye kurudi nyuma kwa tauba na kufanya amal salih, ambaye mwenye kuhifadhi ahadi ya Allah, hamshirikishi. Bado ni katika sifa zake pia man khashiya arrahmana bil ghaibi. Hao wenye kuingia peponi vile vile kina nani? Man khashiya arrahmana bil ghaibi, ni wale wenye kumwogopa Allah kwa ghaibu. Hii katika sifa yao pia wale almuttaqin wenye kuingia peponi. Ni miongoni mwa sifa zao ahlul janna annahum madha yakhshawna arrahmana bil ghaib, wanamuogopa Allah kwa ghaib. Ma maana al-ghaib? Ma al-murad bil ghaib? Yakhsha Man khashiya ar-rahmana bil ghaib. Al-ghaib huna lahu tafsiran. Al-ghaib hapa iko na tafsir mbili. التفسير الأول من خشي الرحمن بالغيب أي من خشي الله ولم يره، نهجمونا، لأن الله سبحانه وتعالى غيب عنا أتموني فهو غيب سبحانه. Kwa hivyo wale ambao kwamba wamemwamini Allah wakaingia kwenye Uislamu wakafuata dini ya Kiislamu na bado hawajamuona Mola wao na wakamwamini, hawa wameamini kwa ghaib, maana hawajamuona. Hii ni tafsiri ya kwanza ya man khashiya ar-Rahman bil ghaib. التفسير الثاني من خشي الرحمن بالغيب أي من خشي الرحمن في الخلوة، alimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala pindi yuko faragha, la yarahu ahad, hakuna anayemuona. Zote ni ghaib, hii ni ghaib na ghaib. Hadha ghaibun nisbi, yani binisbati linnas, uko faragha, usiku wa giza au faragha mahali chumbani peke yake au kwenye pango peke yake, alafu na bado akamuogopa Allah kama aliyeko mbele za watu. Yani hali yake ni moja, hali yake ni moja, sio akiwa na watu yeye anadhihirisha khashia na takwa, watu wakaribu ifriti mkubwa hakuna kama yeye. La haula wala quwwata illa billah. Sasa hii ni khashia aina gani? Huku ni kumcha Allah vipi? Wajidanganya nafsi yako miskini. Kwa nini uchukui hali moja tu ukiwa mbele za watu, ukiwa faragha, we hali yako ni moja? Wazi? Na ndio maana Allah kataja bil ghaib, man khashiya arrahmana bil ghaib. Kwa sababu kumuogopa Allah mbele za watu, nani ambaye hawezi? Kuna mtu hawezi hilo? Kila mmoja za kuact tu bwana kwamba ni mchaji Mungu mbele za hili kila mtu aweza, si gumu. Lakini gumu ni ukiwa faragha, hauonekani na yoyote, bado ukahifadhi sharia ya Allah hukuivunja. Sasa huyo ndiyo yule aliyoagizwa pepo. Sasa khashya arrahman bilghaib, alimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na akiwa faragha, hakuna kiumbe anayemuona, yuonekana na al-Khaliq Allah fakat anayemuona, na akamuogopa. Huyu ndio al-mu'minu haqqan, sio mbele za watu hakuna mchaji Mungu kama yeye. Taqi khashi yakhsha Allah. Alafu idha faragh au idha khala, akikaa kando nyumbani kwake kwenye faragha, hakuna kama yeye. Wala haula wala quwwata. Hadha khatir, hadha al-amr khatir jiddan. Na imekuja waid kwa mambo kama haya. Kwa hiyo wewe kuwa mkweli na nafsi yako, kuwa mkweli na nafsi yako. Shika hali moja tu, ukiwa kwenye watu na ukiwa faragha, hakuna masala hivyo na hadha ma yaliqa hadha. Wazi? Hadha huwa. Ama ukiwa kwenye watu tudhihiru taqwa wal khashya, na ukiwa faragha dhahara haqiqatu halik, sasa hakika yako waidhihirisha. Hao basi hapa ujue tupo kuna kitu, wal iyadhu billah. Wazi? Na hii haina maana kwamba fahamu kama alivyofahamu wale masafihi sufaha minan nas, yakuluna mimi bwana sitaki kula na kishogo bwana, mimi mambo yangu ni paruanja bwana, hata kuasi tasi kwa upea hakuna kuisita sita, mimi hali yangu moja. Hadha safa wa jahl, hadha nau'u safa wa jahl. Huu ni ujinga sasa, si akili, na ni utovu wa adabu. Wala hiyo sikujigamba kama mimi hali yangu ndani ni hivi na nje ni hivi. Hadha junun wal iyadha billah, ma tastahi hata min an-nas wala min Allah. Lakini maana yake ni kwamba mu'min hata akizidiwa ataka kuasi akajistiri. Mu'min upitikiwa akaasi saa nyingine kwa siri. Wazi? Wa hadha halul mu'min. Kwa hiyo haina maana sasa ameingia kwenye hapa. Bal hadha huwa al-matlub. Idha aradta an ta'si Allah huna budi bas tasattar bi sitri Allah, ma takshif nafsak وتفضح نفسك وقد سترك الله. Ndio maana. Ama kwenye hii tunayozungumza ni tofauti. Hii ni mtu tabia yake sio hivyo, anaitokeza mbele za watu na si hivyo, yeye hako hivyo.
Tabia yake halisi ni ile akiwa faragha. Sasa akiwa kwenye watu yajaribu kutoa nyingine. Hii hali tofauti na hii hali tofauti. Huyu hapa ni mu'min, hata akiwa faragha bado ni mu'min. Lakini yastahi minan nas wa yastahi min Allah mbele za watu. Akaasi kwa siri. Huyu haina maana ati huku ndani na hali nyingine na nje na hali nyingine. La. Walaysa hadha maana dhunubul khalawat. Ha. Maana al-khalawat ni hivyo. An yudhhira khilafa ma yubtin min khuluqihi. Ile ya nje si yake, yake ni ile akiwa ndani kwake. Ile ndio tabia yake. Sasa hadha alladhi naqsid man khashiya ar-rahman bil ghaib. Hadha alladhi la yakhsha Allah fil ghaib. Kwa sababu hakika yake ni kwamba hamuogopi Allah akiwa faragha. Sasa akijitokeza kwa watu ndio yuileta ile khashia kwa nguvu. Hasia si tabia yake. Huyu ndio tunayemzungumza. Amma almu'minu at-taqi la budda kimwasi Allah tamwasi kwa siri. Haiwezi kumwasi dhahir almujahir amama an-nas. Hii tayari ni kosa lingine. ما هو مثل يقول هؤلاء السفهاء. لا، هم mambo yao. المؤمن يتستر بستر الله عليه. لذلك Mtume صلى الله عليه وسلم alikemea ile tabia, akasema kwa hadithi gani? Kullu ummati muafa illa almujahirin. Qalu, masahaba wakamuuliza, wamal mujahara? Mujahara nini ya Rasulullah? Hebu tuelezee hao ambao kwamba hawapati afu Allah. Qala an yabita ar-rajul ya'si Allah, ni mtu usiku, giza la usiku, na Allah kamstira kamuasi Allah, hakuna lomuona. Thumma yusbihu wa yufdhihu nafsahu, kisha asubuhi ikipambauka ambia watu, hey, jana bwana, jana nilifanya ifriti kadha kadha, nilifanya kadha, hakuna ajua. Huyu ndio aitwa mujahir. Sasa kwa hadithi anadhihirisha fahisha ambayo ilifichamana, Allah amemstiri, kenda kajifedhehi mwenyewe kujisema kwa watu, jana nafikiri wajua, jana nilikuwa usiku kadha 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 kadha. Huyu hapati afu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah, li'annahu hataka sitra Allah alayhi, amevunja ile stara ya Allah juu yake alomstiri. Wazi غير wazi. Kwa hivyo haifai mtu hata akiamua kuasi amelemewa, basi ajistiri. Mimi sikwambii ukaasi, ha, al-asl ni uache maasi kwa siri kwa jahiri, lakini hakuna budi mpaka uparage, basi tasattar. Ma yajuzu al-alania al-mujahara wal-iyadhu billah. Haya madhambi mengine sasa, mara hii madhambi khas kwanza kando kule kwamba amejitokeza wazi, dhambi lingine ile. Hiyo ndo maana ya al-ghaib. Naam. Wajaa biqalbin munib, na akienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo mtiifu, munib yani khadhi' li shar'i Allah. Alirudi kwa Allah na ikiwa moyo wake umetii, umesalimika na shirki, umesalimika na bid'a na mengineo. Sasa wataambiwa udkhuluha bisalam, udkhuluha, ingieni hiyo pepo. Muone hizi sifa tulizitaja, hizi ndio sifa za watu wa peponi. Almuttaqin, wazi, awab, hafiz, yakhsha arrahmana bilghaib, jaa ila Allah biqalbin munib. Hizi ndio awsafu za watu wa peponi. Kufara nazo hizi sifa? Subhanallah, hadha buhtanun adhim. Wanamzulia Allah urongo. Yaqul lilkafir fi aljanna, nasal Allah alafia wassalam. Huu ni buhtan, uzushi, kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hakuyasema Mola wetu. Wazi? طيب, udkhuluha bisalam. Udkhuluha yani aljanna, ingieni kwenye ile pepo mlioahidiwa, bisalam, mukiwa mumesalimika na moto, mukiwa mumesalimika na moto, mkuguswa na moto. Salimtum, mumesalimika na adhabu ya Allah. Udkhuluha bisalam, yani ingieni peponi mkiwa mumesalimika, hamjapata mateso, hamjateswa, hamjaadhibiwa. Ataambiwa na malaika ya mambo, udkhuluha bisalam, kwa sababu hii ndio ilikuwa wameagizwa wao. Lahum ma yashauna fiha. Sasa Allah ataja neema watakao kupata wale watu wa peponi.
Lahum ma yashauna fiha, watapata ndani ya pepo ma yashaun, yani ma yakhtarun, chochote wanachokitegua wakitaka ndani ya pepo basi utakipata. Min asnaf min almata'im walmasharib walmaladhat, كل النعم في الجنة. Ukitaka tu itakuja, uhdhir, italetwa. Hata ndio kutafuta kama duniani, ukatafute kule ukatafute kule, ukitaka tunda hapa mpaka urushe mawe mpaka mkono ukuume, uangue nazi kule juu, uangue maembe, rushe urushe. Kule hakuna masala hayo. Wewe umekaa kwenye araik, umekaa kwenye arika, wasema tu lile nataka, le tagaa la mti huja, tagaa la mti lenyewe huja. Allah sema nini? Wadhullilat qutufuha tadhlila, zimedhalilishwa neema zake, ziko chini yako wewe unaozitaka. Nataka lile embe, lile tagaa la mti la jawa, nichukue nitukue. Watunda tagaa la rudi. Allah akbar. Wataka kunazi, kunazi ile mzuri, chagaa laja. Watungua kunazi pale pale ule kwenye kiti chako huku ukila, kisha tagaa la rudi. Wadhullilat qutufuha tadhlila. Wa fi ayati ukhra qala qutufuha daniya, yani qariba, tadnu bism الفاعل. شوف ذكر باسم الفاعل، يعني هي التي تدنو عنك، lile tunda التي تدنو إليك لك فات. لذلك قال باسم الفاعل قطوفها دانية، ما قال تدنو، دانية يعني الفعل منها الرزق لنفسه، ndio inakuijia. Kinyume na ulimwenguni, Ulimwenguni riziki si utaitafuta, Allah alipopanga duniani riziki mpaka ukaikimbize uitafute. Riziki ya akhira ya kufukuza wewe. Allah akbar. Leo ukikaa hivi waitaka hii hapa hapa mpaka utoe jasho. Wenyewe ukwambia kabla jasho halijakauka, wende mbio upate tonge ule. Kule hakuna kwenda mbio bwana. Ukisema tu hivyo umetamani kitu tayari. Qala Ibn Mas'ud, asema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, aelezea ahwali za peponi, asema innaka latashtahi at-tayra fil janna, utakuja mmoja wenu yani atamani ndege, kula ndege peponi kama kuku, mbata, Tumeambiwa kuna kila kitu utakacho. Ndege yoyote uliyomtamani kumla, yoyote utapata. Hakuna kwamba imekwisha barabara zile kaletwe tena, hakuna. Sasa umetamani kula ndege kama kuku kwa mfano, innaka latashtahi at-tayra fil janna fayakhirru baina yadayka mashwiya, atakuijia mbele yako ule mnyama ulomtamani ashachomwa. Kitaka kuchemsha kutokosa tayari, Itakuwa kuchoma. Allah akbar, Hadha fadlullah ala ibadi. Wazi, hadha huwa. Kwa hivyo lakini haya hataki kufurahi tukateka basi. Yataka kufanywa kazi, Yataka kufanywa kazi. Fanasalullah min fadli, muomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe fadhila zake bila shaka. طيب, kwenye pepo kullu ma tashtahi fiha ma tashtahi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun kama fi Zukhruf wa antum fiha khalidun. Tena hazikatiki milele wa milele wa milele. Kullu ma tashtahihi al-anfus utapata kule. Ndio akasema hapa lahum ma yashauna fiha, yani fil janna, kila unachokitamani unachokitaka utakipata. Wajaa بعض الآثار أنهم تطوف عليهم نساء أهل الجنة من الحور العين، واضح، من الحور العين. وأقل أهل الجنة زوجا، أقل أهل الجنة زوجا اثنان. Hakuna mmoja kule, hakuna mmoja ambaye mchache amali zake ziko chini na hurul ain tapata ngawa wawili. Huyo ndo hana mmoja ni hapa tu, Kule kuna mmoja, wawili kwenda mbele. Kifika daraja wale shuhada muqarrabin na 70 min al-hur wa ghairihim kama fi riwayat اللي jaa. Kwa hivyo kila mtu atapata hurul ain kwa imani yake ilivyokuwa kubwa au ndogo.
Lakini mwisho mwisho kabisa hakuna chini ya wawili, wawili kwenda juu. Wazi. Na ukiona athar au ahadithi zilizokuja kuhusu hurul ain, subhanallah. Waweza kusema ngano hizi na si ngano. Hadha wahi. Ma huwa mathalan yani umur yani ajaib. Utajua kweli Allah huumba bwana, hata matezo shekh. Allah huumba. Allah huumba subhanahu wa ta'ala. Tasawwur hapo ulimwenguni. Tafuta mwanamke ule mrembo wa kupindukia duniani. Mtafute. Huyo hawezi kutosha hata ukucha. Hurul ain, ukucha hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwenye riwaya nyingine, kwa mfano na hapa mfano, لما ذكر الحور قال إذا أخرجت وجهها إلى الدنيا أضاءت الأرض كلها. Subhanallah. Akiruhusiwa kuchungulia hivi duniani, akatoa uso wake watu wamuone, ulimwengu mzima utajaa mwangaza. Allah akbar. انظر مثل هذا الجمال، فسبحان الخلاق العليم. Kile cha unajua kitu cha duniani, chukua kaida, ulama sema kaida, chukua kullu na'im fi dunya yakhtalif عن نعيم البرزخ، ونعيم البرزخ يختلف عن نعيم الآخرة. إذن متاج. فأكمل النعيم يكون في الآخرة في الجنة، ثم برزخ، ثم mwisho neema mwisho duniani. Hiyo iona ni kubwa kwako ukiweze kuilinganisha na kaburini tu. Ya kaburini ni bora kuliko ile, na ya akhira peponi ni bora kuliko ya kaburini. Fa akmal ni'ma wa akmal ladha wa akmal mut'a aljanna. Hata msidanganye danganya na hizi, hii makaka tu, kuna kitu utamwona sisi twenda mbio na urembo wa kidunia. Hadi yani هذه ما في شيء بالنسبة للجنة، ما في شيء والله. الحور قال النبي صلى الله عليه وسلم يعني من وضاءته وبياضه يرى مخ ساقيه من داخله، مخ ساقيه من داخله. الله أكبر. Ule weupe umeona mukh ni ile nyama iliyoko ndani ya mfupa. Umeona mfupa ndani kuna duhu inaitwa mukh. Ule huru yenu ukimtazama kiungo chake waona paka duhu ndani ya mfupa, ndani ya mfupa pia waona. Wewe utanena sisi ni glasi kioo ile. Allah akbar. Hadha kullaha min ajaib khalq Allah. Kwa hivyo hii inayokushangaza duniani, wewe hujaona kitu bana. Ngoja ondoka ukaone hizi, ukaone viumbe sawa sawa. Wazi? Ukaone viumbe sawa sawa. Kwa hivyo lahum ma yashtahuna fi kullu ma tashtahi al-anfus fi al-janna tajid min al-hur wala min an-na'im min واضح كل شيء. وأعظم من ذلك كله فلا لذة في الجنة أعظم ولا أفضل ولا ألذ من النظر إلى الله. الله لما كشف الحجاب wakimuona uso wake watasahau sijui hurul aini, watasahau kila kitu kwa bahaa na nadhara na jamal na haiba ya wajhi Allah subhanahu wa ta'ala. انظر sasa هذه مثل هذه النعيم. Kwa hivyo pepo ni nyumba ya salam. Ukiingia pale ushasalimika na kila kitu. Sasa ni naimun la yanqati, ni naimun la yanqati. Na kwenye hadithi ya Ibn Umar au Anas wa ghayruhu, تذكرون الحديث آخر رجل دخول الجنة, yule alitoa motoni kasafishwa, akamwambia Allah, mimi naomba uniweke tu mlangoni wa pepo, nitakutungia nisikie harufu, sitaki kuingia ndani, nitaka mlangoni kizingitini tuniweke pale. Baada ya kutolewa motoni akamwambia, mja wangu, mimi nikikuweka kizingitini wewe utatosheka, wewe utaniomba na mengine. Ya Rab, inda albab, dhani inda bab aljanna faqat. Aya katukuliwa kawekwa, hadithi yasema akisha kuwekwa apata hewa ya ndani ile, harufu ona watu zitu pita, roho ya tamani. Ambaye ya Rabbi, waonaje uniingize tu hapa ndani?
Kwa ndani mlangoni. Na baada hapo la asaluka, sikuombi tena lolote. Allah akamwambia nilikwambia. Lakini Allah mjua mja wake. Yeye mjua. Lakini atakumkirimu tu. Akamwambia haya, nikikuingiza hapo ndani kwa mlango ni kwa ndani. Ambaye sitaki hata kufika kule. Huu mlango niingie hapa, maana hapa napata harufu tu. Nikisha kuingia nitatosheka na sitaki tena chengine. Akamwambia ya abdi, utanitaka chengine kulingana na mimi nakujua. Sitaki tena. Akiingizwa pale. Asema onaje niweko tena pale mbele. Huyo ndo mtu wa mwisho kuingia peponi, Mtume asema. Thumma qala walahu mulku dunya 10 marat, 10 amla min amlaki dunya. Huyo ndo mtu duni peponi kitu kidogo. Amepewa utawala wa ulimwenguni mara 10 bi 10 amthaliha. Allah. Leo mtu mwana kifalume tu mji mdogo tu mfalume tu unaona kama sio mpewa nini Mfalme wa ulimwengu mzima sasa mara 10. Hadha aqal ahli janna. Wa mwisho ule duni kabisa. Wazi? Amemilikishwa ndani ile pepo. Haya pepo mkubwa kiasi gani? Allah akbar. Ala kulli hal hadhihi ayat mushawwiqa. وهذا من حكمة الله، من حكمة الله سبحانه وتعالى. ذكر في كتابه آيات ذا عذاب حتى يخاف الإنسان، ثم ذكر آيات ذا تشويق حتى يكون رغبة عندك رغبة لبحث مثل هذه الآية. Akaelezea hali hii, akaelezea hali hii, na hii ndio sifa hichi kitabu, bashiran wa nadhira. Wa nadhira sio bishara bishara tu, aya za kufurahisha, kuna na habari zingine si za kufurahisha. Allah kataja aya hizo ili ukae kwenye mizani baina khauf na raja, baina khauf na raja. Hivyo ndio mu'min atakaishi. Lahum ma yashauna fiha, watalipwa watapewa chochote wanachokitaka peponi. Waladaina mazid, kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema na nitawaongeza neema zingine, almazid yani almazid minan naim, na nitawaongeza naim zingine za kuzidi ambazo zitakuwa ni ziada, ambazo zitakuwa ni ziada. Almazid hapa sio an-nadhar ila wajhi Allah. An-nadhar ila wajhi Allah ni kule kwenye huda, alladhina ahsanu alhusna, kisha wa ziada kule ndo aljanna. Mtume alfasiri wa ziada an-nadhar, kule an-nadhar ila wajhi Allah. Lakini ziada hapa ni ziada fi an-naim. Kuna neema zingine hata zijatajwa atakuja kuongezwa. Mwenyewe atakuja kuongeza, hata hazijataja. موجود كل شيء في الجنة، يعطيك الله زيادة. Wakasema waladaina, na iko kwangu mimi mazid, nyongeza ya hayo nitakayokuwapa nitawaongeza. Azidukum min an-na'im. فالمزيد هنا هكذا النعيم يعني الثواب العظيم ambazo kwamba yarda Allahu anhum fala yaskhatu alaihim abada, hatumkasirikia tena kabisa mja wake aliyoingia peponi. Thumma qala ta'ala wa kam ahlakna qablahum min qarn. Sasa narudi kwa kuffar Quraish wa ghairihim. Qal wa kam ahlakna qablahum min qarn, na ni wangapi niloangamiza kabla yenu katika qurun, umma zilizotangulia, walipokadhibisha mtume wao na wakakufuru na wakakataa siku ya kiyama. Hawakumbusha Quraysh, kumbukeni. Kam, wangapi, yani kam huna khabaria maanahu takthir, yani wengi waliotangulia waliokufuru mitume wao na wakakataa dini, Allah sema nimewaangamiza. Kwa hivyo na nyinyi mkae tayari, mzingatie. Kam ahlakna qablahum min qarnin, ni wangapi kabla yenu waliotangulia nimewaangamiza kwa kukufuru kwao. Tena watu wenyewe sifa yao ni hii, hum ashaddu minhum batsha, walikuwa wana nguvu kuliko nyinyi. Kama kwa nguvu hamtowashinda kaumu Ad na kaumu Thamud abadan, hamtowashinda.
Kwa hiyo kumepita viumbe venye nguvu sawa sawa. Mkijigamba ati nyinyi mna nguvu, nyinyi hata mjapewa nguvu. Kuna watu kabla yenu walipita walikuwa na nguvu sawa sawa. Yanhituna min aljibali buyutan farihin. Subhanallah. Mtu utemua jabali kama mkate. Mara moja shekh. Temua ungia ndani nyumba. Fafanya matezo. Wewe utarusha tindo kutoa, yeye huja utemua tu. Nguvu waliopewa na Allah. Lakini wakakufuru hiyo neema. Wakafanya kibri, wakajiona wao ni wao. Wakaletewa upepo. Beba mtu mmoja, Allah aliusifu rihan sarsaran fi yawmin nahsin, zilikuwa ni siku za nuhus, za nuksi kwao, za adhabu yani. Mustamir. وفي سأل قال سخر عليهم 7 ليال و8 أيام. Siku saba vuma upepo. Wamtukua mtu katika wale kaumu Hud ada, na kwenda juu mpaka kule juu mbali, alafu ule upepo wamgeuza hivi, kichwa chini miguu juu, ushuka hapa, kichwa hupasuka kama dafu, pasukilia mbali, mwili ukaenda kule, kichwa kenda huko. Allah, hiyo ndio adhabu yao. Letewa askari wa upepo, askari wa Allah, upepo hata hawauoni. Nguvu zimefaidisha kitu? Kwa hivyo nguvu zao hazikuwaziwilia adhabu ya Allah isiwafikie, na wana nguvu zao yote. Kwa hivyo na nyinyi kufaru Quraish, shauri yenu, mkiendelea kumsumbua mtume wangu na kumkufuru mtume wangu mtaona yani. Ndio maana yake. Allah Subhanahu wa ta'ala aliwasifu kaannahum a'jazu nakhlin munqa'ir, kama ziguzo za mitenda zilizopasuliwa. Subhana, kichwa kule mwili huko, min shiddati al'adhab alayhim. Sasa Allah waambia na hawa Quraish, wa kama ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha, walikuwa wana nguvu, fanaqabu fil bilad, zile nguvu zikawafanya wakaimarisha ardhi, wakajenga, wakavuna, wakachuma, wakalima, wakafanya kufanya. Naqabu yani ishtaghalu fil ardh, wasafar, wakasafiri, wakatajir, wakalima, ile ardhi waliimarisha, wakajenga makusuru, wakafanya kufanya. Wa maadhalik waliangamizwa, pamoja na mali yao yote na umiliki wao waliomiliki duniani wote. Baada ya hayo yote Allah sema hal min mahis, zile nguvu zao na kule ile bidii yao ya kuchuma, naqabu fil ardh, kule kusafiri na kuchuma na kujenga na kuimarisha ardhi, hiyo ndio tanqib. Sasa Allah sema zile nguvu zao walionazo na zile nguvu zao za kibiashara na nguvu zao za kimali walionao, wakajenga wakaimarisha ardhi. Asa Allah sema hal min mahis, je, hizo vitu ziliwaziwilia wao na amri ya Allah, wa huwa al-maut wal adhab. Si mwisho alikufa? Si mwisho alikufa. Kwa hivyo wewe imshi fil ardh, safiri, nenda unapotaka, jenga hapa, jenga hapa, imarisha ardhi, vuna, fanya kufanya yote. Kama utamkufuru Mola wako, hayo mali yako yote haitoziwia adhabu ya Allah wala nguvu zako ulizonazo, la nguvu za kipesa au nguvu za kimwili, zote mbili haziwezi kuziwia nguvu zako. Hal min mahis, yani hal min mafar, hal min mafar, hawezi kukimbia, yani hawawezi kukimbia na maut, hawawezi kukimbia na adhabu. Nani anaweza kukimbia maut? Abadan. Ndio Allah kwenye aya nyingine dhamma hadha al-ikthar, kukithirisha mambo ya dham. Faqal atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun watattakhidhuna masani'a la'allakum takhludun wa idha batashtum batashtum jabbarin. كيف كان؟ Yani saa zote mkaa mkijenga makasri tu duniani hamwishi. Aya yani qusur, atabnuna bikulli ri'in aya yani qusur, saa zote mweka kasri hapa kasri hapa, hamchoki. Watattakhidhuna masani', maunda mkiunda la'al takhludun, muona mtaishi milele. Aya zote haziwezi kuwafaisha mbele Allah, wala haziwezi kurudisha amri ya Allah ikija ya adhab au ya maut. Kwa hivyo al-aqil yarba binafsihi ويرحم نفسه. هذه القصور اللي أنت تبنيها والشغل التي تشتغل بها وهذه الأمور كلها إذا لم تسخرها في مرضات الله خراب.
Kharab, ma yanfak. Kwa hivyo yataka tukue na iktisad kwenye kila kitu, kipimo yani iktisad, kipimo. Kipimo. Hata ulimwengu una kipimo chake. Ukitojiwekea kipimo, shauri yako, tamutu duna. Tamutu duna. Mauti imefika wewe bado hujamaliza hamu nayo, shauri yako. Fantabi ala nafsik. Kila kitu jiwekee kipimo chake. Ikifika hapa mwambie bana huko bana ukiingia huko pia la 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 la. Mimi hapa nilipofika hii yanitosha. Watamazo nitekeleze haya. Hadha hu. Kwa hivyo hal min mahis, yani hal min mafar. Kunao mahali pa kukimbilia kwa adhabu Allah? Hakuna taban. Adhabu itakusibu, itakusibu. Thumma qala ta'ala inna fi dhalika la dhikra. Kwenye hayo mambo Allah anayoyafanya kuangamiza wale wenye nguvu na kuwapatiliza kwa adhabu na kwa kifo hata pamoja na nguvu zao walionazo, inna fi dhalika, katika hayo la dhikra, yani ibra. Ibra, kuna mazingatio. Ukimwona mwenzako angamia, sio nao utazingatia, eh? Utaogopa lile jambo lilifanya na utofanya ili usiende kwenye maangamivu. Inna fi dhalika la dhikra, hakika kwenye hayo mambo kuna ibra, mazingatio, kumbusho. Lakini kwa nani? Qala liman kana lahu qalbun, kwa yule ambaye kwamba akona moyo. Akona moyo. Kuna ziumbe hawana moyo? Wako kiumbe kiko, kuna kiumbe kimeumbwa hakina moyo. ايش معنى ذا؟ شيخ سيدنا ما المراد بذا بالآية؟ ان كل المخلوقات له قلب. Hata mti una moyo wake ndani, eh? بارك الله فيك. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun, yani qalbun hadirun mu'tabir, moyo ulioko hai wenye kuweza kuzingatia, sio moyo ambao ushakufa, ushasusua, ushakuwa mkavu ule moyo kwishi, hata ukamwomba mawaidha gani watopokwe kwishi. La dhikra liman kana lahu qalb au alqa as-sam'a, au alqa as-sam'a, au yule alosikiliza kwa makini, wa huwa shahid, yani hadhir, na yuko hadhir. Hizo ndo Ibn Qayyim asema ndio alat al-intifa' bil mawa'idh. Hizi Ibn Qayyim zita vitu ambavyo kwamba ukiwa nazo ndio utanufaika na mauidha ya Qur'ani na hadithi. Pako ina mambo haya: qalbun hadir, wazi, qalbun hadir. Pili, al-istima' ilqa'u as-sam', ni kusikiliza kitu kwa makini, inaitwa ilqa'u as-sam', istima'. Al-amru thalith qala al-hudhur, hudhur al-qalb. Yale unayasikiza uko hadhir wayaelewa, sio wasikiza kitu na moyo wako uko kwingine, uweze kunufaika na mauidha ukiwa hivyo. Wazi غير واضح? Ana maana yake wataka kunufaika na mauidha ya Qur'ani na hadithi za Mtume, haya masharti kwa nayo. Moyo wako kwanza usikuwa uwe hai, usikuwa umekufa. Pili, utege sikio usikilize kwa makini, kwa sababu as-sama manfadh ila al-qalb, ndio mapitio ya moyo. Na jambo la tatu, antakuna hadhir. Sio wewe umekaa hapa kwenye darasa uko hivi, moyo wako upanga mambo yako uko ndio ukizie darasani mwili. Moyo uko kule nje ubembea, hautanufaika sana, hautanufaika sana. Ndio maana wa huwa shahid, yani hadhir. Pale uliopo kuwa hadhir, usiende kufikiria mengine. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb au alqa as-sam' wa huwa shahid. Au akatega masikio akasikiliza, yani na akatega, au hana maana atf, yani min huruf al-atf. Kwa hiyo moyo wako hadhir, na sio kwamba uchagua baina hii na hii, tanwi' haina maana tanwi' hapa, yani mutlaq al-jam', mutlaq al-jam' مثل الواو. Haya mambo matatu ukiwa nayo ndio utanufaika na mauidha yote biidhnillah. Sasa kwa nini hawa hawakunufaika? Kwa sababu nyoyo zao zilikuwa maita, hazisikii tena. Moyo ufika kiwango kwa khalas maita, Hata ukauamsha vipi ushakufa, ushalala ule moyo, kwisha. Utakuta mtu wampa mauidha hasikii, wamnasihi hasikii, wamsomea aya za adhabu ya kuangalia kiteka, baada zenu bwana nyima, huyo utatopokwa tena huyo, kwisha. Nasallallahu alafia. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, wa huwa ar-rana alladhi fi alhadith. Na hata ukampatia mawaidha gani, aweza kuketi pale nje barazani kukaadhiniwa, akasikia ikama, akaona na watu waingia msikitini, mpaka watoto wadogo miaka 7 10 atawaona wampita ndo msikitini, naye nkapa. Maajabu si maajabu, lakini ashakufa. Huu ndo maiti. Sema tu yuwasema, yuzungumza, yuwatembea, lakini wallahi huu ndio maiti kuliko wale waliozikwa. Kuliko wale waliozikwa. Huu ndo maiti mwenyewe. Nasallallahu alafia salama. Mpaka watoto wadogo wataona waenda kusali ya uketizie. Huwa atatopoka huyu hata kapigwa nyondo gani? Kwish. Nasallallahu alsalama alafia. Rana ala qalbi wal iyadha billah. Wazi? Amewachilia moyo wake mpaka ushakufa. Kwisha sasa. Hata ukamfanya nini? Wal iyadha billah. Thumma qala ta'ala. Ama mmechoka? Tusimame. Hivyo mlivoteka tu. Najua mshachoka. Ya gani? Walaqad khalaqna, nimalize hiyo. Ha, طيب. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda. Allah subhanahu wa ta'ala sema sasa, nimeumba mbingu na ardhi. Na hizi viumbe ziwili zote ni kubwa sana kuliko mwanadamu, sana. Ni viumbe lakini bado viumbe vyake, hata kama vikubwa vipi. Hata kama vikubwa vipi. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma, na ziliomo baina yao ndani mbingu, ma fiha min al-malaika wal janna wa umur والسدرة وغيره من المخلوقات والعرش، هذا كل شيء. والأرض ما بين الأرض وفيهم بلغ أرضين وتنا ولزيك وكل شيء خلقها الله سبحانه وتعالى. Na kuna viumbe wengine waishi ndani ya michanga. Allah akbar. Dakhil hata hatuwaone. Alis kadhalik wako ndani ya michanga viumbe wa Allah hai yurzaqun. Allah akbar. Ukiona ukianza kutadabbar na kufikiria hizi ahwal, ya laha min ajaib, tastajabu sun'a Allah subhanahu wa ta'ala wa qudratuhu ala khalqihi fi sittati ayyam, katika siku sita tu, siku sita tu kila kitu tayari. Wala hakushindwa kuumba kwa kilma chake kun fakakun, خلاص ingefanya tu hivi, lakini mwenyewe amefanya hivi kwa hikma yake, sio kama alivyomtuhumu Mayahudi qatalahum Allah, igulona ni kazi nzito Allah amemlemea. Ndio maana aliumba kwa siku 5, siku ya sita Jumamosi akapumzika. Qatalahum Allah, yattahimuna Allah bil'iya wan-nasab wat-ta'ab, wanaona Allah kama kiumbe anauchoka. Subhanallah, subhanallah, hadha buhtan adhim. Sasa Allah ameumba kwa siku sita hizi makhluqat lihikma yuriduha Allah subhanahu wa ta'ala, tuijue tusijue, lakini amefanya hivi kwa hikma yake subhanahu wa ta'ala. Na ulama wamejaribu kuzungumzia kalam kathiri kuhusu pengine hikma nini, lakini hadha kullu ijtihadat. Almuhim sisi tujue hapo sita ayyam ashamaliza kuumba kul shay fi samaa wa fil ardh, wala hakuchoka. Na ndio maana Mayahudi walipomtuhumu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ilipofika siku ya sita alipumzika, Alikuwa amechoshwa, alikuwa amechoka. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu mwisho wa Ahqaf, awalam yaru anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna. Wa lam ya'ya yani lam yat'ab, lam yat'ab, hakuchoka. Kawajibu sikuchoka. Akawaambia Mayahudi sikuchoka, nimefanya kusudi hivyo siku sita. Walam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta ila akhir al-aya. Hiyo hawa ni viumbe waovu, hawaishi madai ya urongo na buhutani. Ndo akasema hapa pia wama masana min lughub, wama masana min lughub yani min ta'ab, min ta'ab wa nasab, wala sikufikwa na uchovu wowote. Sasa utakuta Mayahudi wasema wao watafanya kazi wiki nzima, siku ya Jumamosi wasema sisi tutapumzika, hatuna kazi, mapumziko, kwa sababu pia Allah mwenyewe alichoka akapumzika, na sisi tumechoka, tumfanya kazi ya wiki. Ndo akaeka Jumamosi likizo yao, hawana kazi. Lidhalika sisi waumini hufanya kazi siku zote, hatuchoki, hatuna ijaza. Aliskadhalik alibada qaima, inaendelea tu. المؤمن يشتغل بدنيا أو بدينه كل يوم، ما في استرخاء. واضح؟ هذا مؤمن كل يوم مشتغل إما بأمر دينه أو أمر دنياه. هذا هو. Sasa wao wakasema tumuigiza yeye kwamba yeye alipumzika Jumamosi na sisi tutafanya kazi wiki mzima, Jumamosi sisi tutapumzika kwa sababu sisi watoto wake. Gal nahnu abna'u Allah wa ahibba'u. Haya ndo maneno yao maovu wanaoyasema. Hadha huwa. Ndo Allah akawajibu, qul falima yu'adhibukum bidhunubikum. Mtu kipenzi chake tamtesa, mbona yuwaadhibu sasa kwa machafu yenu? Si nyinyi kipenzi chake na ni watoto wake, na mtu mtesa mwana kamwadhibu. Wakanyamaza, wakatiwa kidaka na Qur'ani. Allah akbar. Wama masana min lughub, yani ma masana yani min i'ya wa ta'ab, wala sikuchoka kama wanavyodai hawa viumbe waovu Mayahudi. Wamemtuhumu Allah kwa tuhuma kadhaa, na ndo Allah subhanahu wa ta'ala wengi wao aliwaangamiza, wengi wao aliwaangamiza. Naam. طيب tutakoma hapa kama tulivyosema, alafu insha Allah taala نكمل السورة في الدرس القادم بإذن الله تعالى. نكتفي بهذا القدر.